Tuko na aina mbili ya ndoto. Ndoto ya kwanza ni ndoto kutoka kwa Mungu, ndoto ya pili ni ndoto kutoka kwa shetani. So ndoto ya shetani ni yale mambo ambayo umekuwa ukifikiria na unayaota. Umeota movie, umeona movie na ukayaota na kadhalika. Na pia shetani anaweza kuattack directly kupitia ndoto. Ndoto ya tatu, yani ya pili ni ndoto ya Mwenyezi Mungu. Ndoto ya Mwenyezi Mungu ni Mungu anajaribu kucommunicate na wewe kwa sababu amesema kwa watu ambao anawapenda ataweka usingizi kwao na ataweza kuwatumia ndoto pale as a form of communication. So ndoto ya Mwenyezi Mungu ziko grouped into different categories. Category ya kwanza ni ndoto ambazo zinakupatia warning. Unaweza pata wewe ni Mkristo ama wewe sio Mkristo, lakini Mwenyezi Mungu anakupenda, anataka uchange na anajaribu kukupatia warning through a dream kwamba whatever you are doing is not right so that you change, okay? Kwa mfano alipatia Farao warning akiambia Farao kwamba mke wa Abraham ambao unajaribu kumchukua ni mke ambaye wa servant wangu ambao ni anoint. Okay, so hiyo ni aina ya ndoto ya warning ambayo Mwenyezi Mungu anaweza kupatia kupitia ndoto. Another type of a dream kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni dream ambayo inaonyesha destiny, inaonyesha future ya mtu, inaonyesha venye kesho itakuwa. Unaweza kuwa unaota leo kwamba uko successful kesho bila kujua kwamba it is true kwamba kesho unaenda kuwa successful, na Mwenyezi Mungu anaongea na wewe ili ufight about it and pray about it because kila kitu in the spirit you must fight for it in order to acquire it. So kwa mfano Joseph is the best example of that. Joseph alikuwa anaota kuhusu dream yake kesho, alikuwa anaota akiwa successful, akiwa mtu mkuu. Okay, so ilikuwa ni a fight ili yeye kufika kwa hiyo destiny, haikuwa rahisi. Another type of dream ni transformation. Transformation ni aina ya ndoto ambayo unaweza kuota usiku na una happen asubuhi umeamuka hiyo kitu imeshafanyika, umesha transform. Umeota umepata kazi kwa ndoto, ukiamka asubuhi unapigiwa simu, kuna kazi imetokea na unapata kazi ambayo ni permanent. Unaweza ota kama leo hii ulikuwa mjinga na ukaota kama umepatiwa wisdom na ukaamuka ukapata uko na wisdom. Kama mfano mzuri ni Solomon. Solomon aliota kama Mwenyezi Mungu anamuulizia ampe nini, akampa wisdom na akaamka akiwa wise. Unaweza ukaota kama wewe ni mgonjwa na ukaamka wewe ni mgonjwa, hiyo ni transformation. Unaweza ukaota kama kuna kitu kibaya, ajali imefanyika, wewe ukaamuka ukarelax au kuombea, alafu kidogo unasikia ajali imeweza kufanyika. So ni dreams ya transformation, ina happening negatively ama positively, so you must pray about it on a very serious note. Kuna aina ya ndoto ambazo zinaongeleanga salvation yako. Unaweza ukapata wewe ni Mkristo na Ukristo wako imeanguka, ama wewe ni Mkristo tena unajijua uko sawa Kikristo, unajua uko Ukristo wako iko sambamba kabisa. Kumbe Mwenyezi Mungu anaona Ukristo wako ishaanguka na wewe mwenyewe hujui. So Mwenyezi Mungu anaanza kucommunicate na wewe kwa ndoto, kuona anakuonyesha labda uko mchafu ya wakati unaota kwa dream uko mchafu, umevaa nguo chafu, ina symbolize a lot of things, oh? Nguo ina symbolize wokovu ya mtu. Unaweza kuwa wewe ni mwokovu lakini wokovu yako imechafuka. So God anaweza communicate na wewe kuhusu wokovu wako kupitia dreams. So hizo ni dreams za kuonyeshea salvation yako iko wapi. Unaweza ota umevaa nguo safi, nguo takatifu, ina symbolize kwamba Ukristo wako iko safi, uko on the right track. So kuna aina tofauti tofauti.